Somo maalumu tunapoelekea miisho ya sikukuu hizi za vibanda, na nikualike uinamishe kichwa hapo ulipo, tuombe. Baba mwema, asante sana kwa ajili ya wasaa wa asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ni kweli kabisa umejipanga kusema nasi, umejipanga kutubariki. Sisi tumeketi mbele yako na tuko tayari kupokea. Ruhusu siku ya leo ikawa ya pekee kwa kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu, amina. Fungua Biblia yako mpendwa, katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Kwanza nione wale watu wako na Biblia. Inua Biblia yako juu, tuone kwamba tumekuja kwenye sikukuu za vibanda au tumekuja kwenye sikukuu. Biblia ninaona ziko chache, lakini wale ambao mna Biblia zenu chache, Bwana wabariki. Wale ambao hamna, tunasikitika kuambia kwamba wakati mwingine jitahidi kuwa na Biblia yako, tena hard copy. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 4, na tutakuwa tukisoma fungu la 8, na nitasoma mafungu machache kuelekea fungu la 17, japo sitayasoma yote. Na somo letu asubuhi ya leo linasema mbaraka wa kachumba kadogo. Linasemaje? Mbaraka wa kachumba kadogo. Biblia yangu inasema kama umefika Wafalme wa Pili sura ya 4 fungu la 8, kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema hamna, tutakusubiri. Wako wachache wamesema hamna, ninawapatia dakika chache wafungue, maana natamani tuende pamoja. Sasa yuko mmoja anaendelea kuhangaika. Kama umekaa karibu na mtu na anapata shida kupata kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, msaidie kufika hapo. Lakini kama amefika aseme amina. Na ni series ya vitabu vya Wafalme, in fact kiko baada ya Samueli wa kwanza na Samueli wa pili na Wafalme wa kwanza. Ukimaliza Samueli wa pili ukiingia Wafalme wa kwanza, baada ya hapo utakutana na Wafalme wa pili. Ni kabla ya Mambo ya Nyakati wa kwanza, hapo utakipata hicho kitabu. Tafadhali fungua hapo fungu la 8. Biblia inasema ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja wa namna gani? Kumbe wachache wamepata. Na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamsihi, akambembeleza, naye akamshurutisha afanye nini? Aje ale chakula. Nimekutana na mwanamke hapa, yaani kwenye lifungu nimekutana na mwanamke, na huyu mwanamke kwanza ana cheo, lakini jambo la pili ni mkarimu. Bwana asifiwe. Sifa hizi mbili. Sifa ya kwanza, ana cheo. Kwa hiyo si mwanamke wa hovyo, ni mwanamke mwenye kazi yake, na kwenye hiyo kazi yake si wa hivi hivi, ana cheo. Lakini kwa sababu ya tabia ya ukarimu iliyo ndani yake, Biblia inasema akamshurutisha huyu Elisha aliyekuwa katika eneo la Shunemi kwamba aende akale chakula. Fungu la 9, yule mwanamke akamwambia mumewe, yaani chakula haikutosha. Baada ya kuhakikisha kwamba mtu wa Mungu amekula, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu wa namna gani? Ni mtu mtakatifu wa Mungu. Fungu la 10, na kuomba tumfanyie nini? Tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atakapotujia ataingia humo. Fungu la 11, ikawa siku moja akafika humo, akaingia wapi? Akaingia katika chumba kile akalala. Kwa nini tusiishie hapo kwanza? Wapendwa, mwanamke mwenye cheo, mwanamke ambaye hahitaji kitu, mwanamke ambaye ana kila ambacho mwanamke wa kawaida anaweza kuwa nacho, Na mtu wa Mungu akipita karibu na kwao kwenye eneo la Shunemu, na Biblia yangu inasema akamshurutisha. Kwa neno mengine akamwambia ni lazima, ni lazima uje kwangu, na sio kuja tu, ukishakuja kwangu lazima ule. Ninapata picha mwanamke huyu mwenye cheo, mwanamke huyu wa heshima, akiweka cheo chake chini, akiweka heshima yake chini, akiweka hadhi yake chini, na badala ya hivyo vyote anabeba tabia ya Kikristo, tabia ya ukarimu. Anakuwa shemasi wa muda, anamkaribisha mtu wa Mungu nyumbani kwake, na ninamuona akihangaika jikoni, maana haikuwa karne ya 21, kwa hiyo hakukuwa na majiko ya gesi. Kwa hiyo pamoja na cheo chake, ninamuona mama huyu akihangaika na kuni, akiwasha moto kwenye jiko la kuni, akiweka chungu jikoni, akihangaika kupika. Sijui kama ulikuwa ugali, maana ile ni Mashariki ya Kati na chakula kikubwa si ugali, ni mkate. Kwa hiyo huenda anaandaa moto na anaoka kamkate kazuri, na baada ya kukaoka anakaweka mbele ya mtu wa Mungu kwamba afanye nini wapendwa? Bado hujanielewa, utanielewa punde. Baada ya kumaliza kula, huyu mtu wa Mungu anawaaga na kuondoka, huku mama anaitisha kikao nyumbani, anamwambia mzee, sikia hapa nimegundua kitu. Huyu jamaa anakuja kwetu, lakini haji mara moja, anakuja namna gani? Mara kwa mara. Ninamuona mchungaji Manyama, mtu wa Mungu, ambaye anakuja kwenye baraza la kanisa la Unga Limited mara ngapi? Aende Sinoni ahudumu mara ngapi? Mara kwa mara. Namuona mchungaji Manyama na mchungaji mwingine anayeweza kuja karibu na baada ya yeye na yeye anakuja anaenda kanisa la Kilimani. Na mimi nimepata bahati ya kufika kanisa la Kilimani na wale watu wanajenga kanisa kubwa na la kisasa pale. Huyu mchungaji lazima afike pale na asimamie ujenzi huu, asimamie program hizi, asimamie mabaraza ya kanisa, aletewe kesi za washiriki, ajaribu kuamua, aweke mambo yao sawa. Mara ngapi? Nilifanikiwa kwenda Engo, na wenyewe wanajenga kanisa kubwa zuri na la kisasa. Na sasa anafika mtu wa Mungu pale Engo, wakati mwingine mabaraza ni saa 1 kamili asubuhi. Na hili si baraza moja kwa mwaka, ni mabaraza ya mara kwa mara, na analazimika baada ya hapo akae na halmashauri ya kanisa, na baada ya hapo akae na vikao vidogo vidogo, akae na idara za vijana, akimaliza aweke semina kidogo, akimaliza atembelee washiriki humo mara mara kwa mara. Lakini hawajaona kwamba mchungaji pengine anatakiwa kufanya hivi mara kwa mara. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya washiriki wa kanisa la Unga Limited, kwa sababu mwaka huu hatimaye wameona kwamba mchungaji wa mtaa huja kwao mara ngapi? Mwanamke huyu alipogundua kwamba mtu wa Mungu huwatembelea mara kwa mara, akasema haitoshi yeye kututembelea, tunataka akija akae kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili akae kwetu lazima awe na mahali pa kukaa. Akamwambia mumewe, ngoja tufanye chumba, tumtengenezee kachumba kadogo ukutani, na sio kachumba tu, kachumba hako kawe fully furnished, yani kawe na taa, vitu vya lazima kwenye hako kachumba kadogo. Mama akasimamia mradi huu, na ninaona wamama wa mtaa wa Unga Limited wakisimamia mradi unaofanana na huu, lakini wao hawatasimamia mradi wa kachumba kadogo. Huyu alijenga kachumba kadogo kwa sababu ilikuwa familia moja. Hapa Unga Limited kuna zaidi ya familia 300, na mimi ninajua kila familia ikiamua kufanya kama yule mama Wa kachumba kadogo haitakuwa kachumba kadogo, itajengwa nyumba kubwa na nzuri. Mama huyu akang'ang'ania baraka za kachumba kadogo, akajenga kachumba ukutani. Na hajengi kwa sababu anadhani atapata malipo kwa kufanya hivyo, anadhani kuna kitu kitafanyika hivyo. Anajenga kwa sababu ndani yake kuna msukumo kwamba mtu wa Mungu asikae mbali, asilale mtaani, asilale hotelini, asilale gesi, akija akae kwetu kwenye chumba kilichoko karibu nasi. Kaa kwao, Mungu yuko pamoja nao. Na sasa sikia kinachotokea baada ya siku si nyingi, kwa sababu huja kwao mara kwa mara, Elisha akawatembelea mara nyingine. Na alipowatembelea mara nyingine, zamu hii hakushurutishwa, akaingia akalala humo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa angalia kakitu hapa. Baada ya kulala, fungu linalofuata pale, kama unaweza kufuatilia, jamaa amelala akaona raha ya kulala kwenye kachumba kadogo kazuri kalikojengwa ukutani. Akasema, basi kwa sababu ya hii niliyoona, kwa sababu ya furaha hii, mwite yule Mshunami, mwite yule mama, nataka niseme naye. Akamleta mbele ya Elisha, akamwambia, sasa mtumishi wa Mungu yuko hapa, sema naye. Elisha akamwangalia yule mama akamwambia, kwa sababu ya ukarimu huu na huduma hii uliyotufanyia, sema unataka tufanye nini? Sema unataka tufanye nini? Ngoja nikwambie rafiki, statement za aina hii hujakutana nazo kwa sababu hujagusa moyo wa Mungu. Wakati fulani utakapogusa moyo wa Mungu utasikia hiyo statement, unataka nikufanyie nini? Mtumishi wa Mungu akiwa amekaa anafurahia chumba kile kizuri, sema tukufanyie nini? Na mama yule anasema, mimi kabisa, mimi na cheo changu, mimi na vyote nilivyo navyo, mbona nakaa kwangu? Isa, nitake nini basi? Lakini Gehazi pamoja na kwamba mama anaona mambo yote yako sawa, Gehazi aliona kuna kitu hakiko sawa. Ngoja nikwambie, watumishi wa Mungu wanapokutembelea nyumbani, wakati wewe unaona mambo yote yako sawa, inawezekana alipokutembelea kuna jambo aliliona haliko sawa. Na sasa anatamani amwambie Bwana kitu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Sasa sikia, huyu Gehazi akasema, pamoja na kwamba huyu mama anakaa kwake na ana vyote na hahitaji kitu, bado mimi naona hitaji kwake. Mama huyu hana mtoto, hana mtoto kabisa. Alafu mmewe ni mzee, maana yake hatarajii ampatie mtoto. Elisha akasema, basi kama ndio hivyo, mwakani wakati kama huu atapakata katoto. Ngoja nikwambie habari njema rafiki, ambaye unapanga kujenga nyumba ya mchungaji na hujapata mtoto, mwakani mwaka kama huu, siku kama hii ya leo, na wewe upakate katoto. Jamani, mwakani wewe ambaye huna kazi, mwakani siku kama ya leo uje na ushuhuda kwamba ulipata kazi mara tu baada ya makambi haya. Mwakani uwe mwaka wa shuhuda. Wewe ambaye pengine umeambiwa kwamba una kansa, mwakani wakati kama huu wa makambi uje useme, kwa sababu nilikubali kufanya kazi na Bwana, nilipona ugonjwa wangu, kansa yangu ilipona, Bwana alinitembelea. Ngoja nikwambie rafiki, familia hii mwaka uliofuata sawasawa na neno la mtu wa Mungu wakapakata katoto ka kiume. Wakati baba ni mzee, lakini sawasawa na neno la mtu wa Mungu na sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe, walipakata katoto.
Ngoja nikwambie, uzoefu unaodhani kwamba ni mgumu kwako, wacha Bwana afanye kitu kwako katika makambi haya. Na mwakani wakati kama huu utakuwa wakati wako wa ushuhuda. Kama Sara utasema, Bwana amenifanyia kicheko, na kila atakaye sikia atacheka pamoja nami. Na kama Hana utasimama na kuimba wimbo wa sifa ukisema, yule mjane sasa anao watoto 7. Bwana akufanyie kicheko. Mama huyu kwa ajili ya ukarimu wake, kwa ajili ya utayari wake kuandaa mahali ambapo mtu wa Mungu akiwajilia atakaa, akapata mtoto. Kama haitoshi, shetani naye anapiga vita. Mtoto yule akaumwa na kichwa, akaumwa na kichwa, hatimaye akafa. Lakini kwa ajili ya muujiza ule ule ambao aliufanya, kwa ajili ya namna ile ile aliyofanya kazi na Mungu, Bwana akaikumbuka sadaka yake. Bwana aikumbuke sadaka yako. Ili ya kachumba kadogo ukutani, kachumba kadogo ukutani, mtoto alipokufa alifufuka. Kwa ajili ya kachumba kadogo ukutani, tumbo lililofungwa lilifunguka. Nina habari njema kwako asubuhi ya leo, kwa ajili ya sadaka yako utakayoitoa leo, Bwana atakukumbuka. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Anasema hivi, Bwana akukumbuke. Bwana aikumbuke sadaka yako. Bwana aikumbuke kazi yako. Bwana aukumbuke utayari wako. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen. Niwaombe sasa pamoja na mimi. Na mimi niko tayari kushiriki mpango huu mzuri wa kujenga nyumba nzuri kubwa ya kisasa ndani ya mtaa kwa ajili ya mchungaji wa mtaa atakayechunga mtaa huu wa Unga Limited. Huyo ainue mkono wake wa kulia. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mbona ninaona kama hii nyumba imeshaisha, pasta? Bwana awabariki. Usishushe huo mkono, nataka nikuombee baraka. Baba mwema unayejua kubariki, kumbuka nadhiri hizi zilizoinuliwa. Kila atakayeondoa nadhiri yake, Baba ninakusihi mshangaze, mtendee jambo moja la ajabu, lakini katika yote mkumbuke katika uzima wa milele, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.